Maonyesho yote haya ya Kizimkazi kwetu sisi yana maana kubwa sana, kwa sababu pia tunaangalia fursa za uwekezaji ambazo zinajitokeza maeneo mbalimbali yameguswa hapa, including shughuli za utalii. Kwa hiyo tunaangalia pia fursa zilizopo za uwekezaji, na mwisho wa siku uwekezaji huu ni muhimu kwetu sisi kama taasisi ya hifadhi ya jamii ili kuzidi kujenga uwezo. Sasa katika mafunzo haya kwa wajasiriamali wa Kizimkazi tumesaidia, lakini naomba nisisitize kwamba ni utaratibu wetu huu katika mfuko kwamba programu hii ya kuwafikia wajasiriamali, kuwafikia vijana katika sekta isiyo rasmi huko kwa nchi nzima. Kwa hiyo ni utaratibu ambao tutaendelea nao kwa nchi nzima, na lengo ni lile lile kwamba tunataka kutoa elimu ambayo itawasaidia Watanzania kuona umuhimu wa hifadhi ya jamii na hatimaye kujiunga na sisi aidha katika mfumo wetu wa sekta isiyo rasmi au hata katika sekta rasmi. Swala la hifadhi ya jamii ni muhimu sana katika maisha yetu, hasa pale ambapo tunakosa uwezo au tunapunguza uwezo wa kufanya kazi. Mpango wetu huu wa kuwafikia vijana hawa hasa wajasiriamali ni kwa kweli unakava nchi nzima, na tutaendelea kufanya hivyo ili ile azma yetu ya msingi basi itimie, nayo ni kuhakikisha kwamba tunaingiza Watanzania wengi kadri ambavyo tunaweza kuwaingiza katika mfumo huu wa uchangiaji usio rasmi, na kwamba wahusika wanapaswa kuchangia kwa mujibu wa sheria. Lakini nisisitize kwamba mbali na uchangiaji wa mujibu wa sheria, ni muhimu tukajiwekea utaratibu wa kuchangia katika sekta ya hifadhi ya jamii katika ule mfumo wa ziada, ili basi unapokosa uwezo wa kufanya kazi, si tu unapata mafao yako kutokana na uchangiaji wako ambao ulikuwa unafanya katika mfumo rasmi wa kisheria, lakini pia unapata nafasi ya kuongeza kipato wakati ambapo ulikuwa unachangia katika ule mfumo wa hiari. Kwa hiyo hilo jambo la muhimu, na ningependa kuwasisitiza Watanzania tujenge utamaduni huo.